Basi asanteni sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Asanteni sana wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ni kuepuka kuishi maisha michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako na amani, amani kama mbinguni, japo amani iko mbinguni pekee, maeneo mengine amani hakuna. Sasa jana nilikuwa nachambua kidogo kuhusiana na Israeli kujitoa kafara, sababu kitendo cha Israeli kuingia vitani dhidi ya Hezbollah ni kujitoa kafara. Tunafahamu mwanzoni kabisa kwa upande wa Hamas na Israeli kuna maeneo Israeli alifaulu lakini hakufanikiwa, na kuna maeneo Hamas walifanikiwa lakini hawakufaulu. Lakini kifupi ni kwamba awamu ya kwanza ya vita ndio ambayo nilizungumza, ilikuwa ni vita dhidi ya Hamas ambayo imechukua miezi 8 na zaidi, na bado Israeli ameendelea kuua watu huko ndani katika mji wa Gaza, mji mdogo kabisa huu ambao una ukubwa wa kilomita za mraba 365. Ni mji mdogo sana, lakini pia vile vile ni moja ya mji ambao na watu wengi sana, ambao wengi watu hao wanategemea basi misaada kutoka wahisani kutoka mataifa mbalimbali. Inamaanisha kwamba hawa ni wakimbizi wa ndani ya Palestina, taifa ambalo mpaka sasa kwa asilimia 75 eneo hilo la Palestina liko chini ya Israeli na asilimia chache sana ndo ziko chini basi ya taifa la Palestina. Ukubwa wa eneo lote hilo kwa jumla ikiwemo na Israeli ndani wana kilomita za mraba 22,000, lakini Palestina wanamiliki tu kilomita 2,000 tu ndo ziko chini upande ya Palestina, na kilomita hizo 21,000 za mraba ziko upande wa Israeli, kitendo ambacho wanasema kwamba Israeli amekalia hapo kimabavu tangu mwaka 1947, tangu kipindi hicho ambacho Myahudi inasemekana hapo hakuwepo alivamia, na Myahudi wa leo wanasema hakuwa hapo, sio sehemu yake isipokuwa yeye. Wayahudi wa leo hawa ni kabila la 13 ambao asili yao ni Khazarians, Ashkenazi na Estophanes ama Stephanes kutoka huko Ulaya Mashariki, na wachache kutoka mataifa basi ya Kiarabu leo hii kama huko Uturuki. Lakini kifupi ni kwamba tumezungumzia hayo, ila kuna changamoto kadha wa kadha ambayo zinaendelea kulikumba taifa la Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu. Vita vya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Hamas, na mwisho wa siku bado vita kati ya Israeli na Hamas bado vinaendelea, ambavyo pia ni vigumu sana na vinaathiri sana maisha ya watu na vinaathiri sana maisha ya Israeli. Hiki ni kipimo kigumu sana, na ndio maana mmoja aliyekuwa waziri mkuu wa zamani ametamka ya kwake kusema kwamba mwanzoni walidhani kwamba Wapalestina ni dhaifu. Mwanzoni walidhani kwamba Wapalestina ni dhaifu. Lakini sasa hivi sasa ndio wamejua kwamba Palestina sio dhaifu, ni watu ambao wana nguvu, wana jeshi kubwa, wamejipanga kwa vita, vita vya muda mfupi ama vita vya muda mrefu. Lakini kifupi ni kwamba Myahudi wa michongo michongo huyu, kuna kipindi labda pengine ndio maana naambiwa never underestimate your enemy, ama usije ukamdharau adui yako hata siku moja. Usije ukamdharau adui yako hata siku moja, sababu utapigwa kipigo ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Lakini vile vile taarifa ambazo zipo ni kwamba bado vita vya maneno vimekuwepo, lakini pia vile vile Myahudi huyu ambaye leo hii ametumia mabomu ya phosphorus, mabomu ambayo yalipigwa marufuku na umoja wa kivita na umoja wa kimataifa kutumika vitani, mabomu ya sumu ambayo tumeona pia hata Urusi aliyatumia kule katika operation ya Bahamuti, kama mnakumbuka, operation ambayo ilikuwa iko chini ya mtaalam Yevgeny Prigozhin huko nchini Ukraine. Kuna kipindi Urusi ilitumia mabomu haya ya phosphorus ambayo ni mabomu ya sumu. Mabomu haya mara nyingi hayaruhusiwi vitani. Mabomu ambayo yanatumwa akishatumwa yakifika ardhini yanapasuka pasuka na kuwasha moto. Mabomu ni ya sumu ambayo hayafai kabisa. Tumeona Myahudi ameyatumia huko kusini basi mwa Lebanoni. Lakini pia vile vile kiongozi wa Hezbollah ama Hezbollah ama Hizbi Allah, iki ambacho maana yake ni kwamba ni chama cha Mwenyezi Mungu ama ni chama cha Mungu. Ni kundi ambalo lilianzishwa malasishiwa 982, mpaka sasa hivi wapo vizuri na wapo katika ubora wao. Lakini pia ni chama cha kisiasa ambacho makazi yake yapo kusini kabisa mwa Lebanon. Lakini ni kundi ambalo lina nguvu kuliko kawaida, lina nguvu sana, wana mabomu karibia milioni 1 wana uwezo wa kushambulia Israeli na wakaipiga vibaya mno wakitaka. Maana wana uwezo wa kushambulia kwa makombora karibia 500,000, wana drones ambazo wametengeneza wenyewe. Kwa ufupi ni kwamba ni kundi ambalo lina nguvu mara tano zaidi ya Hamas. Ni kundi ambalo linaweza likaiharibu vibaya mno Israeli. Ndio maana Myahudi anatakiwa awe makini sana kuingia vitani dhidi ya Hezbollah. Basi ni kwa Myahudi, basi anakuwa naye amejitoa kafara. Kwa lazima kidogo akili kumkichwa mwanangu, lazima kidogo awe vizuri na afikirie mara mbili mbili, aidha akubali tukupigana vita hivyo hivyo vya kunyapia nyapia, vita vya kudonoa donoa, kwa sababu akiingia kichwa kichwa basi tunakwenda kushuhudia mambo mengine. Lakini pia vile vile serikali ya sasa hii ambayo iko chini iko chini ya nani, ambayo iko chini ya Joe Biden, sio serikali sana ambayo imeonekana ni serikali ambayo ina mambo fulani, mambo ambayo ni ajabu ajabu, yaani sio mshirika mzuri sana, labda pale ambapo Benjamin Netanyahu asubiri kwanza labda aingie madarakani Donald Trump. Bwana Trump ndo mtu ambaye kidogo ana msimamo thabiti na ana msaada unaoeleweka dhidi ya Israel. Lakini Netanyahu, serikali ya Biden huyu sio serikali ambayo kidogo watu tunakumbuka pia hata kufeli kwa Ukraine, kufeli kwa Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo. Kuna kipindi akanalalamika sana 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 kwamba misaada imechelewa, ndio maana imepelekea Urusi akashinda vita, imepelekea Urusi akachukua maeneo tofauti tofauti, na mwisho wa siku kupoteza wanajeshi 500,000 kwa sababu tu wa magharibi ama Marekani amechelewesha misaada kwa kipindi cha miezi 4, cha miezi 5. Sasa tujui lengo la Marekani ni nini na kwa nini mara nyingi huwa anachelewesha misaada kwa washirika wake, yaani huwa anafikiria nini? Bunge linapitisha pesa za kutosha na baada ana saini kabisa. Kama juzi unakumbuka bilioni karibia 95 dola za Kimarekani zilipitishwa na bunge la Marekani ambalo ni Congress, bilioni 26 kwenda Israeli na bilioni 61 kwenda nchini Ukraine. Lakini mara nyingi misaada hii imekuwa ikipitishwa, ila imekuwa ikichukua muda mrefu kuwafikia walengwa, na hii imepelekea Volodymyr Zelensky kula kichapo cha mbwa koko kila kukicha, na mwisho wa siku asiwe na matumaini ya vita kwa sababu tu misaada inachelewa. Na msaada unaochelewa ni adhabu. Msaada unaochelewa siku zote huwa ni adhabu kwa mtu ambaye unampatia msaada. Mtu akiomba msaada msaidie mapema iwezekanavyo, sababu ukimchelewesha msaada wake unakuwa kama vile umemwadhibu, kwa sababu naye ana matarajio makubwa. Sasa taarifa zinasema kwamba kwa kipindi cha miezi 4 iliyopita, misaada kutoka Marekani kwenda nchini Israeli imepungua kwa 50%. Unaweza ukajiuliza, misaada kutoka ile spidi ya misaada kutoka Marekani kwenda Israeli imepungua kwa 50%. Yani ile deliverance imekuwa ni ndogo, iko chini sana. Ndio maana a senior official have reported that during the level of meeting in Washington that in full scale war with Hezbollah does not occur, they may be forced to utilize weapons that they have never used before to halt the launch of missiles and rockets towards cities of Israel. Maana ni kwamba ni nini? Kwamba maamuzi ya Israel kuingia vitani moja kwa moja dhidi ya Hezbollah yanaweza yakawalazimisha Hezbollah kutumia makombora makubwa ambayo hawakuwahi kuyatumia hapo kabla dhidi ya Israel. Kauli inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba hiki kikosi ama hili kundi la Hezbollah aka chama cha Mungu ama wabishi wa Lebanon, hawa wana makombora ya masafa marefu, wana makombora ya masafa ya kati, wana madude mengi sana, wana uwezo mkubwa sana ambao wanaweza wakapiga karibia Israeli yote. Kwa hiyo kulazimisha a senior Israel official have reported, na wamerudia mara mbili mbili kwamba high level of meeting in Washington, that in a full scale war with Hezbollah does occur, they may be forced to utilize weapons that they have never used before to halt and launch missiles against or over the cities of the Jewish state, which means kwamba vita vya moja kwa moja, vita kamili ambavyo Israel atathubutu kuvianzisha dhidi ya Hezbollah, hii itasababisha Hezbollah kutumia makombora yao masafa marefu ambayo hawakuwahi kuyatumia, ambayo watapiga miji mbalimbali ndani ya Israeli, ambapo hii pia ni riski kubwa sana. Ni moja ya bonge ya riski kubwa sana kwa Myahudi. Maana ni kwamba anatakiwa awe makini kiasi kwamba Akienda kichwa kichwa ameliwa. Akienda kichwa kichwa ameliwa. Na Marekani anawaza mara mbili mbili kwamba nini kifanyike. Nini kifanyike? Maana ni kwamba anafikiria mara mbili mbili. Kwanza amekuwa hata kipindi ambapo anamsupport Israeli dhidi ya Hamas huko Gaza, ni kipindi ambacho Marekani amekuwa akisuasua kumpatia misaada kwa sababu pia hajui, na pia vile vile Myahudi ametumia nguvu kubwa sana dhidi ya Gaza na kusababisha kuua watu karibia 40,000 na zaidi, na wengine 100,000 majeruhi, na kuharibu mji wa Gaza kwa 80% mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini hii issue ya Israeli na Hezbollah, hii ni issue nyingine tofauti kabisa, na hii ni moja ya issue ngumu sana, kwamba Israel kama ataamua kuingia vitani atakuwa ni sawa na kwamba ameenda kujitoa kafara. Vita hivi kwake ni vigumu, kutoboa kwake ni ngumu mno. Japo tunafahamu kwamba ndege za kivita za Israeli zimeendelea kushambulia maeneo tofauti tofauti kusini mwa Lebanon, pamoja na kutumia mabomu ya sumu ya phosphorus ambayo yalipigwa marufuku pia ameyatumia. Bado mashambulizi hapa na pale yanafanyika, lakini kwa Israeli kuingiza jeshi la ardhini ndani ya Lebanon, hii itakuwa ni hali ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana sana, na Israeli atawapa washirika wake wakati mgumu sana kuliko vile ambavyo ilivyokuwa pengine imetarajiwa. Kwa hiyo bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu sana, na serikali ya Marekani pia yenyewe inawaza, inasita nini cha kufanya, bado mambo sio mazuri. Sasa sikiliza kidogo hapa kutoka kwa kiongozi wa dini wa Lebanon alivyojaribu kutoa taarifa zake, na hii sio kwamba wanatania, watu wako serious sana, kwamba tutatuma makombora 500,000. Imagine watume makombora 500. Tutatuma makombora 500,000 juu ya Israeli. Kama watatuma makombora 500,000 juu ya Israeli, nani ambaye atakayebakia? Ni mji gani ambao utabaki kuwa salama pale Israeli? Ndio maana nasema kwamba kwa Israeli kuingia vitani dhidi ya Lebanon kwa sasa, kwa sababu kumbuka ametumia miezi 8 dhidi ya Hamas, tena aingie vitani dhidi ya Hezbollah ambao ni wazuri, yani ni wazuri zaidi kuliko Hamas, ni wazuri zaidi sambamba na Wahuthi. Hii itakuwa ni hatari zaidi kwake na kushinda kwake itakuwa ni ngumu. Israel inapaswa kutarajia takriban nusu ya milioni ya makombora na uwezo wa uharibifu ambao utachukua miaka 70 nyuma, which means kwamba kutakuwa na uharibifu mkubwa kama Hezbollah wataamua kuipiga Israeli kwa makombora 500,000. Kutakuwa na uharibifu mkubwa kuwahi kushuhudia katika historia ya vita Mashariki ya Kati. Wakati wa ushindi wa Tel Aviv umekwisha, na kuhesabu kushindwa kwa resistance ni sawa na kuhesabu hasara. Maana ni kwamba vikosi vya uvamizi vya Israeli vikiwa na vifaa vyake vyote, zana na akiba, havikuweza kushinda dhidi ya wapiganaji wanaowakabili wakiwa na silaha binafsi kwa muda wa miezi 8. Sasa katika ukanda wa Gaza, wakati kinachowasubiri Lebanon ni ghala la uharibifu, mapigano, teknolojia ya vita na vitisho. Maana ni kwamba Lebanon ama Hezbollah wamejiandaa zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Wanamchukulia sasa hivi ni kama vile wanamdharau Myahudi, kwamba wanamchukulia kama Myahudi ni mtu ambaye ameshindwa vita. Sasa kama ameshindwa vita, atawezaje kuingia vitani na Hezbollah ambao wana nguvu zaidi? Hii inampa wakati mgumu sana Marekani na kumfanya aweze kufikiria mara mbili mbili dhidi ya uwezo wa Hezbollah. Tangu mwaka 2006 Hezbollah imepanua silaha zake hadi kufikia makombora 120,000 mpaka makombora 200,000, yakiwemo makombora ya ballistic na kuongozwa na makombora ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani na kamikaze ambazo Israeli imejitahidi kukabiliana nazo. Maana ni kwamba kwa muda wote huo hapa katikati Israeli imejitahidi sana kukabiliana nazo, na lengo kubwa la Hezbollah ni kuipiga miji ya Israeli ambayo tayari wamesha spot. And those kind of cities and potential areas have been spotted by Hezbollah kwa kipindi hiki. Maana ni kwamba hali itakuwa tofauti. Kwa maana kwa Israeli kuingia vitani dhidi ya Hezbollah, narudia tena, ni sana kujitoa kafara, kitu ambacho hakiwezekani. Na pia vile vile Israeli anakuwa anawaingiza washirika wake katika matatizo makubwa sana, wasijue nini cha kufanya, sababu vita vya safari kidogo ni vigumu kwake, tofauti na vita ambavyo